Ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BMTV Tanzania, kisha bonyeza kitufe cha notification hapo juu ili uweze kupata taarifa kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Asante.
Familia ilikuwa karibu na mimi hapa, kwa hiyo nakuta kwamba mwisho wa siku baada ya kuonekana vipimo matatizo yameweza kugundulika, basi nikaambiwa nipumzike. Sasa nisingeweza kuendelea na kazi za Yanga, ni gumu na ni kubwa, kwa hiyo zinataka nafasi na mtu ambaye yuko fiti. Sasa mimi kwa afya yangu na siku zozote, kwa sababu nikawa ikiendelea basi naweza kuwa pengine tabu pia ikawa si nzuri. Ndio maana nikaamua kumwandikia mwenyekiti kumjulisha taarifa hiyo kwamba kwa afya zangu nimeshauriwa nipumzike, na vipimo hata ripoti daktari nayo hapa, kwa hiyo akitaka nitamwonyesha, wala sio shida.
Nini kinakusumbua Charles Boniface Mkwasa?
Si vizuri kusema kitu gani, lakini kwenye system ya hewa.
Ya upumuaji?
Kwa hiyo yaani kwa maana kwamba kuna matatizo kidogo katika mfumo wa hewa. Kwa hiyo nahitaji kupata operation ndogo. Ndio niko na familia, tunajaribu kuangalia kama gani tunaweza kupata treatment.
Na wao walishakujibu Young Africans wenyewe?
Sasa hawajanijibu kwa sababu naona na kwenyewe bado kujatulia, lakini sasa na mimi siwezi kusubiri majibu ndio nipumzike, kwa sababu nikizidi kuendelea nazidi kujitia matatizo, kwa sababu mwisho wa siku niko napoteza nguvu, nashindwa hata kutembea, nafanya nini. Sasa kwa nini nikae niendelee na vitu ambavyo vinaletea matatizo kwenye afya? Kwa hiyo ni bora nikasema nipumzike, na nimewajulisha na muda ulikuwepo. Kwa hiyo nadhani mwenyekiti alikuwa ana nafasi ya kuweza kuangalia cha mtu mwingine kuziba hiyo nafasi.
Na hayo matatizo inawezekana kwa kiasi kikubwa yamesababishwa na presha kubwa ndani pengine ya Yanga.
Ya matatizo yanaonekana kwamba yalikuwepo kwa muda kidogo, sio kama ni yalikuwepo muda mrefu sana, lakini kadri ya siku zilikuwa zinaendelea na hali ilikuwa inazidi kuwa sio nzuri, kwa sababu dalili zilikuwa zinaonekana, kupata homa kali, kupimwa hakuna kinachoonekana, ukienda kufanya full blood picture na nini, hamna kuwepo wataalamu. Ndio baadaye tukagundulika tatizo kama hilo, ndio mchakato kupata tiba.
Sawa, tunashukuru sana. Kwa hiyo shughuli zako sasa umeziacha kwa nani wakati huu ambako hata mwenyekiti naye, kaimu mwenyekiti naye amekuwa patikani, na shughuli umeziacha kwa nani pale? Kwa sababu inasemekana hata msemaji pia amejiuzulu.
Sasa kwa sababu sikuwa na msaidizi wa karibu na shughuli za pale, mi of course siwezi nikamtafutia mtu wa kuweza kuendelea. Nadhani baada ya mwenyekiti kupata taarifa, basi alikuwa nafasi aweza kumtafuta mjumbe mmoja au mtu yoyote, sekretariat yoyote akakaimu, sababu ndio utaratibu. Siwezi mimi nikamtafuta mtu tena nikamweka pale nikamwacha, kwa sababu sikuwa na immediate mtu wa karibu, mtu ambaye naye alikuwa karibu naye alikuwa anaumwa pia. Katika kumbuka wakati mimi naanza kuumwa, naye pia alikuwa anaumwa, yaani kama vile tulikuwa tunaumwa ugonjwa mmoja na Dismas. Kwa hiyo tukawa silikuwa na mtu mwingine hata kumwachia ofisi, na wale waliokuwepo pale, mmoja alisafiri na timu kwenda Nairobi, kwa hiyo sikuweza kuwa nani. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni jukumu la mwenyekiti kuangalia kwamba sasa ukiwa ulete barua nani ya replacement. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni vizuri yeye akaweka mtu au akamwajiri mtu, kwa sababu nafasi yenyewe sio ya uchaguzi, sio ya kura, ni kuangalia mtu mwenye sifa ambaye anaweza kufaa na mweka, anaendelea. Kwa hiyo gari litaendelea tu hata kama vile kwamba ni mgeni.
Kwa hiyo wewe na Dismas wote mliingia kwenye ugonjwa bwana.
Yaani kiukweli Kitenge, mimi Dismas alianza kuumwa, niliweza kumwangalia ofisini kwake. Baada ya kuona vile ndivyo hili, baada ya mimi nikaanza kupata